Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product, jumba la lishe. Karibuni sana kwa lishe za aina mbalimbali. Leo nataka nikuelekeze vyakula ambavyo ni hatari, yani ni hatari na ni sumu. Kumbe kuna vyakula ambavyo kama vitaandaliwa vizuri, havitapikwa vizuri, I say inaweza ikaleta matatizo makubwa. Chakula cha aina ya kwanza ni pamoja na viazi ambavyo ni vya kijani, tunaita green potatoes. Green potatoes ama viazi vya kijani. Ukiona kiazi ambacho ni green, ni kijani, tofauti na viazi vingine, basi uichukulie kwa umakini mkubwa sana. Mara nyingi zinabeba sumu aina ya solanine kwa kiasi kikubwa, ambayo inaweza kapelekea kichefuchefu, kutapika, maumivu ya kichwa kama hautoiandaa vizuri. Na kama ni kiazi mojawapo iweke pembeni, chukua vile viazi vingine ambavyo havina ukijani, ina rangi hiyo, alafu kama inaanza kuota fulani, ina rangi ya ukijani, kama inaanza kuota fulani, kiazi cha aina hiyo usitumie, mara nyingi inaleta shida sana. Na chakula namba 2 ni pamoja na maharagwe mabichi, hasa maharage nyekundu, red beans. I say kama hutoandaa maharage haya vizuri, kuna hemagglutinin, kuna phytic acid kwenye ganda, na inaweza kukuletea matatizo makubwa, ukawa na gesi hatari katika tumbo lako, na unaweza ukahisi tumbo linachoma choma mara kwa mara. Hivyo maandalizi ni muhimu sana katika aina hii ya maharage, hasa maharage nyekundu. Chakula namba 3 ni pamoja na muhogo ama cassava. Usipokuwa makini na aina za miogo, unaweza ukapata matatizo makubwa sana, hasa miogo pori. Mara nyingi miogo pori nyingi zinakuwa na sumu aina cyanide, hasa pale isipoiva vizuri ama usipoiandaa vizuri, I say unaweza ukaua watu wote. Hivyo tunatoa tahadhari kwamba uangalie aina ya miogo ambayo unatumia na ulize maandalizi yake kwa yule unayenunua kwake. Chakula kingine ni pamoja na uyoga, hasa uyoga pori, tunaita wild mushrooms. Kuna aina nyingi sana za uyoga, na usipokuwa makini, usipokuwa na elimu kuhusu uyoga, I say unaweza ukajiua. Uyoga inaweza kuwa na sumu hatari sana, na inaweza ikampelekea mtu matatizo makubwa na hata kifo, tena baada ya dakika chache tu. Kwa hivyo ni vizuri ukaulizia aina ya uyoga ambao unatumia ili ujue kwamba inafaa kwa afya ama la. Na chakula kingine ambacho ni hatari sana isipoandaliwa vizuri ni pamoja na samaki aina ya fugu. Kiingereza inajulikana kama pusher fish. Mara nyingi huyu samaki ana sumu kali sana aina ya tetrodotoxin. Samaki aina ya fugu asipoandaliwa vizuri na ukatumia sumu hii, aisee, mtu anakufa baada ya dakika chache, wala uchukui muda. Na nilikuwa nafuatilia nchini Japan bwana, historia aina hii ya samaki. Wanasema kwamba watu ambao wanaruhusiwa kupika samaki aina ya fugu nchini Japan ni wale wenye leseni maalum, yani ni wataalamu wanajua kuupika. Lakini group lingine ama kundi lingine la vyakula ambavyo ni hatari sana isipoandaliwa vizuri ama isipotunzwa vizuri ni pamoja na kundi la nafaka, hasa karanga pamoja na jamii za mahindi. Endapo zikibungua ama zitaathiriwa na mazingira zikatengeneza fungus. Asei, fungus ni hatari sana, ni hatari sana katika mwili wa binadamu na inaweza ikamuua mtu, na ndio maana tunashauriwa tuviandae vizuri. Inaweza ikapelekea sumu aina ya aflatoxin tena kwa muda fulani ikaathiri mtu, naweza kapata hata saratani ya utumbo kabisa, yani colon cancer. Hivyo basi ukiona karanga ina uchungu ama imeharibika, hata kama ni punje moja, weka pembeni. Ukiona mahindi yameshaanza kubungua ama kutengeneza fungus, weka pembeni. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada, nilikuwa nakuelekeza vyakula ambavyo ni hatari sana, najua ni vingi. Usisahau kusubscribe, kushare, comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.